Mkai, umesema Simba sio nguvu moja.
Ndio.
Kwa nini sio nguvu moja?
Simba sio nguvu moja kwa sababu moja tu. Kwa mfano hivi karibuni tulikuwa na mwenyekiti hapa Murtaza Mangungu alizungumza hewani. Baada ya hapo Magori naye pia akazungumza. Ikatokea sintofahamu, wakakaa pamoja wakalimaliza. Sasa ile tu imeleta tafsiri kwamba awali watu hawakuwa sawa sawa, mawasiliano hayakuwa sawa sawa. Na siku zote sehemu yoyote Sara, kama mawasiliano hayako sawa sawa, lazima tu kila kitu kitakwenda ndivyo sivyo. Haya, tukiachana na hilo, twende kwenye hili sasa la kupelekana polisi. Hivi katika viongozi wa Simba ambao wanaongozwa kusemwa, naweza kusema wa kwanza ni Mo, wa pili ni Mangungu.
Inawezekana pia kwanza ni Mangungu, wa pili ni Mo.
Sasa wanasemwa katika mazingira tofauti.
Ehe.
Kuna mmoja
Labda tungesikia kwanza point ya Mkai, afu utakuja.
okay, endelea.
Point yako ilikuwa ni nini?
Mo wa kwanza kusemwa, anaongozwa kusemwa. Sijui mwekezaji wa namna gani huyu, hana lolote, hana chochote.
Hatoi.
Kweli hiyo inakuingia akilini Sara? Nikuulize na wewe Sara, ni kweli inakuingilia akilini hiyo kweli Sara?
No, sio sawa sawa.
Mo si chochote, si lolote.
Wanaofanya hivyo hawafanyi sawa sawa. Hawafanyi sawa sawa.
Haya, Mangungu si lolote, si chochote.
Pia hawafanyi sawa sawa. Yeah.
Ningekuwa mimi Mangungu ningewatia mbaroni mashabiki wengi wa Simba.
Sasa ingemaliza watu wote.
Mangungu amemaliza watu wote. Au unasemaje Magunga?
Okay.
Sasa ukiwa kiongozi pia paswa kuwa na busara.
Hapana, hiyo nilikuwa naichagiza tu. Lazima busara iwepo. Kwa hiyo Mo busara ni nyingi sana, Mangungu pia busara ni nyingi sana.
Yeah.
Lakini hili lilotokea kwa Jayrutty, naona watu wana maoni tofauti tofauti kwamba baada ya kufanya ile press wa Muhindi huyu jana wanaonekana wako polisi kwamba angetumia njia nyingine tofauti, lakini hoja ni kwamba ameichafua brandi ya Jayrutty.
Nitampisha Magunga, lakini mimi kwenye hilo na maoni tofauti sana sana.
Naam. Unakubaliana hilo?
100%.
100%.
100%.
Mimi namta.
Na nadhani itapita kama funzo kwa watu ambao wanazungumza kuwa na busara ya kuangalia kile ambacho wanakizungumza kinaweza kikawa na athari kiasi gani, kwa sababu ile ni brand ya mtu Magunga,
Naam. Ndio. Kabisa.
Yeah.
ile ni brand ya mtu. Huwezi ukacheza na brand ya mtu. Mtu amewekeza pesa zake na muda wake mwingi, na neno moja tu linaweza likachafua brand ya mtu.
Yeah.
Nadhani tunakumbuka kilichotokea miaka michache iliyopita kwa Cristiano Ronaldo na kinywaji kimoja kule barani Ulaya.
Yeah.
Alisogeza tu ile chupa, wala hakuitupa,
Yeah.
Akaathiri ile biashara kabisa.
lakini ile brand ilikuja ikalalamika, akasema kwamba mauzo yameshuka kwa asilimia kubwa mno, na huwezi kukataa, na inawezekana kwamba ni kweli,
Ni kosa shabiki kuhoji kwamba X Factor hatumuoni?
sio kosa, lakini unahoji vipi?
Naam. Ninahoji kwa sababu nimeambiwa nichangie pesa ninunue jezi kwa gharama fulani ili nimpate X Factor.
Unatumia kauli gani kuhoji? Twende kwa Magunga, mimi sio mchambuzi.
Sasa X Factor sijamuona. Nikihoji kuna shida. Sasa
Hakuna shida. Mimi nafikiri hakuna shida kwenye kuhoji.
namna gani unahoji?
Ila yes, shida ipo kwenye namna unavyohoji.
Hiyo ndio la swali la kujiuliza. Yes.
Twende kazi Magunga.
Twende kazi.
Yeah, mimi naungana na Sara Kikia pia.
100%.
Yes, kwa sababu of course kuna njia nyingi, inawezekana kuna njia nyingine bora ya kuyamaliza hayo mambo, lakini nafikiri uhuru umezidi.
Naam. Uhuru umezidi.
Yes, uhuru umezidi na watu wanashindwa kujua mipaka yao ni ipi.
Naam.
Kwa sababu unajua Jayrutty hajitolei Simba, anafanya biashara.
Yeah. Naam.
Na mimi binafsi ukiniuliza, sijui ni kwa nini Jayrutty anatengenezewa hii vita ambayo huenda hata yeye hakuitegemea wakati anaingia Simba kufanya nao biashara.
Yeah.
Jayrutty sio mwekezaji ndani ya Simba Sports Club. Jayrutty hashindani na mwekezaji, kwa sababu ukisikia katika mazungumzo ya wale watu pale ni kama walikuwa wanatengeneza mfanano ama mlinganisho kati ya Jayrutty pamoja na mwekezaji anayewekeza ndani ya Simba Sports Club kwa maana Mohamed.
Yeah. Naam.
Sasa Jayrutty ni mtu ambaye amechukua tenda ya kutengeneza vifaa vya michezo ndani ya Simba Sports Club. Ni sehemu ya mzabuni ambaye ametoa fedha, lakini anafanya biashara yake kwa kufuata misingi ya kisheria ambayo amekubaliana na Simba Sports Club.
Naam. Saigers.
Sasa unapozungumzia brand kwa maana ya chapa, wewe Mkai binafsi fikiria ulipotoka na hapo ulipofika.
Umetumia muda kiasi gani, fedha kiasi gani, nguvu kiasi gani, umepigana vita ngapi mpaka kufika hapo ulipo.
Tena vita nyingi sana.
Unanielewa? Kuna watu hawajui labda watoto wa Mkai ni wakina nani, mke wa Mkai ni nani, lakini unamjua Paul Mkai kwa sababu wewe ulitengeneza brand isimame kama Paul Mkai.
Yeah. Yeah.
Unanielewa? Sasa umetumia muda mwingi, haiwezekani mtu atoke anapotoka anakuja kuichafua hiyo status ambayo wewe umeipambania.
Sasa yeye Muhindi na wenzake wameichafua kwenye engo ipi? Mimi nataka unisaidie tu George Magunga.
Yeah, unajua unapokuwa unaizungumzia biashara ya mtu usi provoke.
Yeah.
Yani usizungumzie kwa kuikejeli.
Katika mtindo wa kuikejeli. Ndio.
Yes, ama kudhoofisha ama kutumia lugha ambayo itamuaffect mteja mwingine na aone kama hii, yani hii biashara si lolote si chochote.
Yeah. Si lolote si chochote. Yeah, ndio, ndio.
Unanielewa? Kwa sababu wale wanaongea kwenye media, hizi online media zina nguvu Mkai, zinawafikia watu wengi.
Yeah.
Unanielewa?
Ndio.
Taarifa inavyozidi kuenea, na binadamu tupo hivi, hata mteja akileta tangazo lake hapa Crown, kuna kampuni inaweza kuleta tangazo hapa, ina nguvu kwa nje ya kibiashara, lakini lengo la kuleta tangazo hapa ni kwamba wanataka kusikika mara kwa mara kwenye masikio wasikike mara kwa mara kwa wateja wao.
Yeah.
Unapoisikia kila siku Mkai labda ameanzisha, anauza bidhaa fulani, mafuta au nini, kila siku ukisikia ile bidhaa, inawezekana hujaitaka kuwa interesting kushughulika nayo, lakini kuna siku hebu nijaribu hapa, kuna nini, mbona kila siku anazungumzia?
Yeah. Yeah. Hebu nijaribu hapa. Kuna nini? Yeah. Yeah.
Sasa na unapokuwa unamzungumzia Mkai vibaya, hata kwenye ile kundi la watu ambao walikuwa wanamuamini na kumheshimu Mkai, kuna mtu anaweza kaona kwa nini kila siku anazungumziwa hivi?
Yeah.
Hebu ngoja tufuatilie tuone kitu gani ambacho kinaendelea. Na kuna mwingine anaweza asifuatilie, yeye akaingia kwenye ile kundi la watu ambao wanamuongelea Mkai vibaya, akaamini tena, au ni watu ambao huenda hawakufahamu kabisa.
Yeah.
Sasa hii sio sawa, na mimi pia naungana na wewe kwa maana ya kusema ile nguvu moja, kwa maana ya kauli mbiu Simba haifanyi kazi.
Yep.
Ipo tu kama kauli mbiu ambayo ilipitishwa, lakini utendaji wake umekuwa ni changamoto.
Kwa nini haifanyi kazi?
Haifanyi kazi kwa sababu watu wanashindwa kukubaliana na kutengeneza taasisi ambayo itakuwa na muundo mmoja wa kiutendaji.
Mmoja. Yeah.
Taasisi inapokuwa ina vituo vingi vya kufikia katika kufanya maamuzi, kuna mambo mengi yatachelewa kufanyika kwa wakati, na mambo yanapochelewa, hii ni dunia ya ushindani kibiashara.
Yeah.
Kuna kitu itabidi aidhinishe tu mtu mmoja au watu wawili. Ukiwa na taasisi ambayo inabidi kitu kimoja kinatakiwa kiidhinishwe na watu watatu au wanne, you never know ni hasara kiasi gani.
Yeah.
Sasa changamoto nyingine Sara, changamoto kubwa ni kwamba haya mambo yote yanatokea. Nilizungumza hata Jumatatu kwamba mambo yote yanayotokea sasa hivi ni kama bomu sasa limefika mwisho, unataka kulipuka.
Kulipuka.
Lakini mwanzo haya matatizo ilianzia 2016 17 kwenda 18.
Kwenye harakati za mabadiliko ya kiuendeshaji au?
Unajua hichi ambacho kinafanyika au kilikuwa kimeanza kufanyika Simba Sports, sasa hivi nimeona Yanga pia wanakifanya, kwa maana ya kubadilisha muundo wa hizi taasisi kutoka kwenye umiliki ile fund ownership, yani umiliki wa hisa 100% kwa upande wa wanachama, kuwakaribisha wawekezaji kwa maana ya mgawanyo wa hisa 49 kwa 51. Kwetu ili Mkai utaungana mimi ilikuwa ni jambo geni.
Ni kweli.
Unanielewa?
Sahihi.
Na Mkai pia unaweza kunisaidia mpaka leo, kwa tathmini yangu fupi, 60% mpaka 70% ya wanasimba hawajui timu yao inaendeshwa vipi.
Yeah.
Sahihi.
Unanielewa?
Sahihi.
Sasa kabla ya kuanza ule mchakato Mkai, ambacho mimi nilikuwa nawaza, watu ilibidi wapewe elimu kuhusiana na ule mchakato. Unanielewa?
Hiyo ni sahihi, sahihi.
Mambo mengi kwenye hizi timu Sara yanapitishwa kwa mikumbo.
Yeah.
Yaani ile ndio watu wanafanyaje? Wanaondoka. Lakini madhara yake ni kwamba hicho kizazi kilichokuwa 2016, 15, 16, 17 si kizazi ambacho kitakuwa 2030 na kuendelea kwenye uwezo wa kujenga hoja na kufuatilia timu yao.
Ilianza 16, 2016.
Kizazi kingine kitakapokuja kitahoji baadhi ya vitu ambavyo havikuwa sawa.
Yep.
Sasa watu wanapoanza kuhoji ndo maovu yanaanza kuainishwa. Uovu ukianza kuainishwa, watu wanaonekana maadui, wanaonekana wabaya.
Yeah.
Leo hii Simba ilitengeneza modo ambayo itamfiti mwekezaji ambaye alikuwepo kwa wakati huo.
Yeah.
Walikuwa na mwekezaji mmoja, na ndio maana katiba ya kwanza ilikuwa na neno mwekezaji na sio wawekezaji.
Wawekezaji.
Unanielewa? Lakini pia jambo lingine ambalo linaleta shida, Wanachama wengi walipitisha ule mfumo pasipokuwa na elimu kuhusiana na ule mfumo.
Sasa Magunga, hapo sawa sawa, tusihame huko. Swali langu la msingi ni kwa hawa ambao wamepelekwa polisi.
Yes.
Brand imechafuliwa vipi? Yaani kitu gani ambacho wewe unakiona kimechafuliwa pale? Kwa sababu nimesikia mpaka issue za X Factor
Yes.
wamesema hayo maneno. Na mimi binafsi niseme tu ule ukweli, nampongeza Jayrutty kwa jezi zinapatikana kwa wakati, jezi bora, lakini wamepita wadhabuni kadha wa kadha ndani ya klabu ya Simba, kuwepo Vunja Bei, Sunderland, lakini hatukusikia haya ambayo yanaibuka.
Yes.
Naweza kusema kitu kimoja, na ndio maana huwa baadhi ya mashabiki wa Simba hawa wanaojiita wenye ushawishi,
Yes.
Influencers.
hawa ndio virusi wa hii club.
Wanaiharibu timu.
Hawa ndio virusi wa hii club. Na hili neno nimelitumia ni zito sana, lakini hawa ndio wanaleta mgawanyiko.
Yes.
Umeona kwa mfano wale waliojitokeza juzi, Muhindi huyu na wengine wengi.
Yes.
Katika akili ya kawaida sana unaweza ukakaa ukasema hivi kwamba wametumwa na upande wa mwekezaji.
Kwa sababu kulikuwa na viashiria.
Lakini kuna viashiria pale. Kumbe watu wakati mwingine wanajilipua tu kwa mahaba na mwekezaji.
Kwa sababu kulikuwa na bidhaa za mwekezaji mwingine.
Yes, sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Na kwenye hilo Mkai, ukweli ni kwamba yani viongozi wa Simba wamegawanyika, ambapo kuna makundi yanawafuata, lakini pia addition nyingine, ongezeko la Jayrutty, watu wanashindwa kutafsiri positioning ya Jayrutty ndani ya club.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini?
Na hao mashabiki, umeona kuna hao mashabiki, kwa mfano nani huyu Dr. Mona anaamua tu kujilipua, GB64, wakati mwingine naye ni fuata upepo tu.
Yes.
Ndio maana katika miongoni mwa mashabiki ambao binafsi na wakubali sana ndani ya klabu ya Simba anaitwa Miraji.
Yeah.
Mara moja.
Miraji yule jamaa amenyoka.
Miraji, yeah, of course. Yeah.
Akiona upande wa mwekezaji kuna vitu haviko sawa sawa, anatoa maoni yake, sio kwa kashfa. Akiona vitu vingine vimekaa tofauti upande wa Mangungu, anasema kama mwenyekiti wa club.
Yes.
Mtu mwingine ambaye na mkubali ni Kisugu. Kisugu wakati mwingine anapepesuka, lakini ukimsikiliza anazungumza vitu ambavyo vina fakti kweli kweli.
Ana hoja.
Na ndio maana yenyewe inafika hatua wanatumiana kwamba wengine wanachukua
Yeah, no. Yes.
bahasha ili kumsema mtu fulani, kitu ambacho hakiko sawa sawa. Na ndio maana ulilisoma Sara andiko la Ahmed Ally aliloliandika juu ya haya yanayoendelea, ulilisoma jana.
Ndiyo. Ndiyo nilisoma.
Ahmed aliibuka na kutoa mwongozo. Naamini pia viongozi wa Simba, Magori, Mangungu, inabidi tuone taarifa kwa umma kwa haya yanayoendelea. Ni marufuku hivi vitu visiendelee, lakini katika hoja ya msingi kupelekana polisi haiko sawa sawa.
Sasa. Sasa inakuwa sio sawa. Sasa Mkai, tiba ya haya yote
Naam. Naam.
ili kuvunja hivi vikundi vikundi ambavyo hata mimi naamini sehemu ya tatizo kubwa ni kufuata utaratibu ambao wana Simba wanapaswa kuufuata.
Kabisa.
Ukikiuka utaratibu, haya ni machache katika mengi yatakayokuja.
Yeah.
Sio kama nimeeleweka hapo. Kukiuka utaratibu, haya tunayoona sasa hivi ni machache katika mengi ambayo yatakuja.
Yeah.
Simba wanapaswa kukaa na kukubaliana kwamba mpaka wamepewa mpaka nafikiri ni mwanasheria wa serikali alipendekeza baadhi ya maeneo ambayo yanatakiwa yafanyiwe maboresho kwenye katiba ya Simba. Simba ni taasisi Mkai ambayo inaongozwa kikatiba.
Yeah.
Simba haya yote yanaendelea kwa sababu hawafuati katiba namna inavyozungumza.
Ulisema kwamba mashabiki wa Simba hawaelewi nafasi ya Jayrutty ndani ya Simba.
Yes. Yes.
Kivipi?
Baadhi ya mashabiki, kwa mfano kama hawa ambao walikuwa wanazungumza wa huyo Muhindi wa Simba.
Yeah.
Sawa. Mimi naona Jayrutty anakosewa sana kwa sababu Jayrutty sio mwekezaji.
Yeah.
Nilitegemea nione vita ya wawekezaji kipindi ambacho labda Simba wangekuwa wameitisha sasa kwamba wakina Mkai mpo huru sasa kuja kuomba umiliki wa hizi hisa, tuingie kwenye huo mchakato.
Yeah.
Mkai mimi naye tukiwa tunagombea kitu kimoja, vita lazima iwe kubwa.
Yeah. Sahi.
Sasa Jayrutty hahitaji hisa, yeye ana partnership ya kawaida tu na Simba kibiashara.
Yeye ni mzabuni wa jezi.
Sasa yes, asishindanishwe na mwekezaji, kwa sababu Muhindi nilimsikia anasemaje Mkai kwamba huyu Jayrutty kwanza ana pesa kumzidi mwekezaji huyu. Unanielewa? Sasa ukishazungumza hivyo Jayrutty hata kama hana pesa kumzidi mwekezaji, na sio lazima ana pesa kumzidi mwekezaji, unanielewa? Lakini jambo la msingi, Jayrutty ni nani ndani ya Simba?
Yeah.
Na nani alikwambia ili uwekeze Simba lazima uwe na pesa kumzidi mwekezaji?
Asante sana Magunga, umenena kwa uzuri kweli kweli. Tumsikie pia Kavion Nasri, naye pia una hoja gani juu ya hili masuala ya kupelekana polisi? Polisi si sehemu nzuri sana. Kama mtu umeonja ladha ya polisi usifurahie sana, na nimeona pia hata baadhi ya mashabiki wa Simba wengine pia wanafurahia. Safi amezidi, anaongea sana, maneno ambayo ukiyatazama hayana nguvu moja ndani yake.
Yes, tuanze hapo hapo. Ni maneno ambayo hayana nguvu moja. Unapoona mashabiki pia nao wamegawanyika, mwenzao wanapopelekwa polisi na wao wanafurahia, kuna ujumbe ambao unaupata kwamba ndani ya club pia, kuanzia kule uongozi mpaka kwenye mashabiki.
Ndio.
Lakini kabla sija kwenye swali lako, nataka nizungumzie kuhusu hao hao mashabiki ambao mimi binafsi naamini wao ndio wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanazua taharuki ndani ya club.
Ndio.
Wamechagua makundi, wamechagua upande, na mbaya zaidi wanashindwa kuwa na sauti moja. Magunga alizungumza vizuri kwamba watu hawafahamu nafasi ya mzabuni ndani ya club, lakini ni hao hao mashabiki, kuna nyakati ambao unawasikia wakisema kwamba mwekezaji labda hafai, mzabuni pia anaweza akaingia akachukua hiyo nafasi, tayari inaleta mkanganyiko, na hizo ni kauli ambazo zilizokuwepo.
Kabisa.
Unaposikia watu wanasema kwamba mwekezaji labda hatoi fedha, atupishe mtu fulani ambaye mtu fulani anaweza akaja, tayari inaleta picha ambayo sio nzuri. Mimi binafsi naamini kwamba iwapo club na mzabuni wangetoka kwanza kabla ya kufikishana huku polisi, wangetoka kwanza kutoa statement ya kuonya mashabiki, kwa sababu unajua hizi press conferences zimekuwa nyingi.
Yeah.
Mashabiki wamekuwa wanafanya sana interview. Yaani sasa hivi tuna uhakika
Kwa hiyo unataka Mo ajitokeze au nyi? Au unamaanisha nini?
uongozi wa Simba.
Mo yuko juu sana.
So Mo Dewji, nazungumza uongozi wa Simba.
Naam.
Inawezekana mwenyekiti pamoja na bodi kwa pamoja wakatoka hadharani na kuweza kutoa tamko la onyo kwa mashabiki.
Yeah, okay. Okay. Yeah. Yeah.
Cha kwanza, hizi press conferences zipungue, utulivu ndani ya club pia nao ili waweze kuleta utulivu ndani ya club.
Ndio.
Hiyo ni swala la kwanza. Lakini swala la pili, mashabiki lazima wafahamu sheria zipi zinawalinda na sheria zipi ambazo haziwalindi. Hichi ni kitu ambacho wanapaswa wafahamu sana, kwa sababu kitu ambacho kilichofanyika jana ile ni cybercrime. Kitu ambacho kilichofanyika jana ile ni sheria ya 2015 ambayo inakataza kusambaza taarifa za uongo au zenye lengo la kudhalilisha au kuchafua jina la mtu au kampuni kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Unaweza ukaona kwamba hichi ndio kifungu ambacho labda waliweza kufanyaje kukamatwa na kupelekwa polisi, kwa sababu nikipitia andiko la Faza Jemedali kuna sehemu ameainisha moja ya kosa ambalo limewapelekea hawa watu kukamatwa ni kusema kwamba mzabuni hajakidhi vinini viwango vya kuwa msambazaji na muuzaji wa jezi.
Yep. Yep. Yeah.
Hiyo tayari umeshadogodosha, tunasema kwamba thamani tayari ya mzabuni.
Thamani ile. Yeah. Yeah.
Mashabiki lazima watambue kwamba bwana, sisi hii ni mipaka yetu, tunapaswa kuzungumza, lakini hapa hatupaswi kuvuka.
Yeah.
Hiyo ni elimu nyingine ambayo watu wanapaswa kupewa. Lakini hapo hapo nadhani kupelekana polisi ilikopo ni swala ambalo labda mimi binafsi na siliungi mkono, kwa sababu hawa ni mashabiki na mchezo wa soka ni mchezo ambao unaibua hisia nyingi sana kwa watu, na kuna nyakati lazima tuwaelewe hawa mashabiki lazima tuwaelewe kwamba wanaumia na klabu yao jinsi inavyoendeshwa, na hii migogoro haijaanza kwao, ilianza juu.
Yep. Yeah. Kabisa.
Kwa sasa hivi kila mtu lazima umuone mchawi kwenye hili swala.
Yeah.
Kwa hiyo ilipaswa labda kila kitu ambacho nikisema mara kwanza, statement ingetoka, press release ingetoka, kama viongozi wangetoka ili kuweza kuzungumza na mashabiki wao.
Yeah.
Cha kwanza, mzabuni ni shabiki wa Simba, lazima nao pia wafahamu yeye anafanya biashara, lakini pia anataka klabu ifanikiwe.
Sahi.
Hata kuna ile swala la X Factor ambalo lilizungumzwa, mimi nawaunga mkono mashabiki kuuliza kwa nini X Factor hajapatikana.
Yeah.
Wangeweza kuuliza labda kwa utulivu, kwa ukaribu, kwa upole, inawezekana wangeweza kupata majibu yao, na ni kitu ambacho kiko wazi.
Na kwenye hilo la X Factor, mimi ni mmoja ya watangazaji ambao nahoji kwa nini X Factor hajapatikana.
Ndio.
Na hili najua Nasibu Mkomwa ni miongoni mwa maproducer, maripota safi kabisa. Hili tutalipatia ufafanuzi wake kwa sababu tulilianzisha, tunapaswa kulimaliza kwamba changamoto ilikuwa nini, shida ilikuwa nini. Na lengo zaidi hapa ni kuleta uhalisia wa kile ambacho Mzabuni Jayrutty amekibainisha. Sasa kuna message yake
Lakini
Kwani mzabuni alisemaje Po?
msikilizaji, narudi hapa katika hilo swali lako ambalo umeuliza Sara, ujumbe umenikimbia hapa. Sawa sawa, Magunga, unaweza ukaendelea alafu nitalijibu swali la.
yeah, mimi nilikuwa nazungumza kwamba
Naam. Naam.
ukweli ni kwamba Jayrutty hapati support ya kutosha.
Naam, okay.
Ya huo ni ukweli, hapati support ya kutosha. Unajua maana ya partnership, maana ya muunganiko wa kibiashara ni kwamba pande zote mbili zinapaswa kunufaika, kwa yule ambaye anatoa bidhaa na kwa yule ambaye anatoa fedha. Sasa taasisi ya Simba Sports Club pamoja na Jayrutty walitengeneza partnership ya kibiashara ambapo huu ni muunganiko ambao unahitaji support kwa pande zote mbili, especially support kwa Jayrutty kwa maana ya kuzalisha bidhaa za kutosha, lakini Simba support ambayo anatakiwa kuifanya ni wanachama na mashabiki kununua hizo bidhaa, lakini kwa club ama taasisi ni kumsaidia kusupport kupitia vyanzo mbalimbali ambavyo vinawafikia watu wengi katika kusupport biashara ya mauzo ya
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Kabla hujaenda mbali Magunga, uko
vifaa vya michezo.
Naam.
sahihi, lakini nilichokuwa nataka kumwambia Po ni kwamba kama nilimsikiliza vizuri Jayrutty ile siku amekuja hapa Crown, alisema wana Simba wakinunua jezi 100,000 wamdai X Factor.
Ndio. Pisi 100,000.
Pisi 100,000
Yeah.
wamdai X Factor.
Na ndio maana na mimi nimehoji kwamba hatujapata mrejesho kwamba je, hizo pisi 1000 zimenunuliwa au hazijanunuliwa?
Mimi 100,000.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.